Tanzania kwa ujumla, mbele yenu naitwa Seth Raban, ni mratibu wa timu yetu pendwa ya Ikungi Combined Football Club. Jambo la kumshukuru Mungu kwamba tangia timu yetu imeanzishwa, tangia ilipozinduliwa mpaka hivi sasa imepiga hatua kubwa sana, ambapo vijana wetu wameendelea kufundishwa na mwalimu wetu mpendwa Alhaji Juma Ikaba, na ameonyesha mabadiliko makubwa tangia ameanza kufundishwa mpaka hivi sasa. Na katika kipindi hicho cha mwezi mmoja na kama wiki mbili ambapo timu yetu ilikuwa ikisimamiwa na mwalimu wetu mpendwa Juma, imefanikiwa kucheza michezo minne, ambapo katika michezo hiyo tumeweza kukusanya wachezaji wengine ambao watajumuishwa katika timu yetu kutoka katika kata tofauti tofauti. Timu yetu ilifanikiwa kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya Itigi, ambapo bahati mbaya timu yetu ilipoteza kwa magoli 4-2. Na sababu kubwa ilikuwa ni hali ya hewa. Mchezo ulichezwa kwenye mvua kubwa sana kiasi kwamba timu yetu haikuweza kuhimili ile hali ya hewa. Lakini pia ulikuwa ni mchezo ulifanyika mwanzoni sana, kipindi bado vijana hawajaelewana vizuri na mwalimu. Lakini tunashukuru michezo yote iliyofuata tulishinda kwa ushindi wa kishindo, ambapo tulifanikiwa kucheza na timu ya Puma Warriors, tulifanikiwa kupata goli 1-0. Ulikuwa ni ushindi mzuri ambao ulihudhuriwa na mchezo ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiwilaya pamoja na mheshimiwa mbunge wetu Miraji Mtaturu alikuwepo. Mchezo uliofuata tulicheza na Makiungu Combine. Pale tulifanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 4-0, na mchezo huo pia ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa tarafa ya Mungaa pamoja na mheshimiwa mbunge wetu Miraji Mtaturu. Mchezo wetu wa nne ulichezwa kati ya Ikungi Combine Football Club na timu ya Singida United B pale uwanja wa Namfua, ambapo pia timu yetu ilionyesha uwezo mkubwa na kupata ushindi wa magoli 3-2. Katika ziara zote hizi tulikuwa tuna malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kuitambulisha timu yetu kwa wananchi wa Ikungi ili wawe wanaijua timu yao na kuendelea kuiunga mkono. Lakini lengo la pili lilikuwa ni kwenda kutoa burudani kwa wananchi wa hizi kata ambazo tumetembelea, na lengo la tatu lilikuwa ni kwenda kuangalia vipaji ambavyo tutavijumuisha katika timu yetu. Mpaka hivi sasa timu ilikuwa inaendelea na programu za mazoezi chini ya uongozi madhubuti wa kocha wetu Alhaji Juma Ikaba. Lakini kwa masikitiko makubwa tunatangaza rasmi kwamba programu hiyo ilisitishwa rasmi tarehe 17 mwezi wa 3 kutokana na agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyoagiza kwamba shughuli za michezo zote zisimame ili kutoa wasaa kwa Watanzania wote wapenda michezo kujikinga na virusi hatarishi, virusi vya COVID-19 vinavyosababisha homa ya CORONA. Napenda kuwatakia kila laheri wachezaji wetu, viongozi wakiongozwa na kocha wetu Juma Ikaba popote pale walipo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na ili janga la ugonjwa huu wa CORONA. Lakini yote kwa yote, naomba niwasihi wachezaji, viongozi pamoja na Watanzania wote, hususan wapenzi wetu wa timu ya Ikungi Combine Football Club, tuendelee kuchukua tahadhari na kujikinga na maambukizi ya virusi vya CORONA kama vyombo vya habari na serikali vilikuwa vikitangaza njia mbalimbali za kujiepusha na ugonjwa huu. Popote pale tulipo, tumevunja kambi yetu ili kuwapa uhuru wachezaji wasichangamane katika makundi kama serikali ilivyoagiza. Pia napenda kuwasihi wachezaji waendelee kuto kuchangamana katika vijiwe na sehemu zozote zile zinazoleta mkusanyiko usiokuwa wa muhimu ili kuendelea kujikinga na virusi hivi. Pindi tutakapokuwa tayari kuendelea na programu yetu, tutakuwa tayari kutoa taarifa na kuwafahamisha nini kinaendelea. Yote kwa yote, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Singida Mashariki, Mheshimiwa Miraji Mtaturu, ambaye amekuwa nasi bega kwa bega kuanzia kuiunda timu hii, kuleta vifaa, kutoa hamasa, kuisafirisha timu yetu katika kwenda kushiriki michezo mbalimbali ndani ya wilaya yetu, lakini pia kugharamia mahitaji tofauti tofauti yaliokuwa yanahitajika ndani ya timu yetu. Na imani moyo alionao hauwezi ukaishia njiani, na malengo yetu ya kuifikisha timu yetu mbali yatafanikiwa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba timu yetu inapiga hatua na kucheza ligi kubwa mbalimbali za kitaifa ikiwemo daraja la pili, la kwanza mpaka ligi kuu pale Mungu atakapojalia. Ibariki Tanzania, Mungu ibariki Ikungi, Mungu ibariki IKUNGI Combine Football Club. Asanteni kwa kunisikiliza.